Za kanisani mtakuwa mnatangaziwa. Amen. Yeah. Nyosha tu mkono. Nyosha tu mkono. Usiogope. Sema Bwana Yesu. Ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekubali Yesu kwa siku ya leo, maisha yangu na yakabidhi kwako. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaandika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekubali kukufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Basi acha nimalizie kwa kukuombea kwako. Ya Baba, katika jina la Yesu Mungu nakuja mbele zako Mungu, naomba ukawabariki watoto wako. Na tazama leo Yesu amekubali kuokoka kupokea Yesu. Na unasema Yesu, furaha wenye dhambi moja wakitubu na siku moja utapaa kwenda nao mbinguni. Na naachilia malaika yako Mungu wa mbinguni 2025. Ninatuma damu ya Yesu katawale kwa wanafunzi hao ambao wameokoka siku ya leo na wengine ambao hawajaokoka. Ninaachilia roho ya kufeli, pepo la kufeli likatoke katika jina la Yesu. Kila mwanafunzi aliyepo hapa Mungu ukamfanye kuwa mshindi, ukamfanye kuwa kichwa. Mungu ukawabariki mitihani yao yote, asiwepo wa kufeli. Kila mtu, kila mwanafunzi kuanzia Januari mpaka Disemba akafaulu. Pepo la kufeli likatoke kwa jina la Yesu. Mambo ya kidunia, mambo ya dhambi, mapepo yakatoke kwa jina la Yesu. Inaachilia ulinzi wa damu ya Yesu. Mungu kawabariki wanafunzi wao wakaishi miaka mingi, mitihani yao wakafaulu kwa viwango vya juu, walimu wanapofundisha wakaelewe. Nikiomba ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Nani ana swali? Hakuna swali eh? Basi Mungu awabariki sana. Ibada yetu pia itakuwa hewani kupitia Mwasunda TV, TikTok na YouTube pia tunapatikana kwa jina la Pastor Imani Mwasunda, Instagram Pastor Imani Mwasunda. Hujaelewa ni pale baada ya ibada.
Haya, mpigieni mwalimu makofi. Haya, mpigieni Mungu makofi ya Mungu hapo huku juu.